Yanga mpo.
Kama kawaida yetu.
Hampoi.
Hatupoi na hatuboi. Tunaendelea kugawa dozi, tunaendelea kutoa furaha kwa wananchi.
Nyinyi hao.
Furaha itaendelea.
Sasa dozi inatolewa hapa leo.
Dozi lazima itolewe. Tatolewa dozi tatu hapa leo watu washangae. Atapigwa kama ngoma, atapigwa kama ameiba mboga ya familia nakwambia.
Azam FC mumpige kama ngoma.
Huyo huyo. Tusumbuagi. Lini katusumbua?
Dube wakati huo yuko wapi?
Nani?
Dube.
Kwani Dube mara ngapi sopu si sabuni tu ile inayayuka.
Sopu yuko wapi wakati huo? Kina Akaminko.
Nani?
Kina Akaminko Kipre Junior.
Majina hao kama waganga kienyeji hatusumbuage hata kidogo kabisa. Hajawahi kufua dafu kwa Yanga. Ukweli ni huo kwamba tumekuja, tunajua kabisa tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba leo kombe tunalifumbata tena, tunalipeleka Jangwani. Na tunalipeleka pale tulipopiga nalo picha siku mpaka mafuta yakaisha, tutaganda pale siku 7 mzima kama kawaida yetu.
Mnaenda kuganda wapi?
Siku 7 mzima pale pale.
Wapi?
Tukifikaga pale katikati mafuta yanaishaga. Kwa hiyo pale lazima tugande sisi. Ndio tunajisikia raha, yani tuna enjoy sana yani.
Kama mnaenda Msimbazi?
Yaani hamna kitu tuna enjoy wana Yanga kama kuzomewa na madunduka. Waliokosa kila kitu, wamekosa mpaka kikombe cha kahawa cha 100. Kweli hapo unajiita timu kubwa, ligi inaisha hujaongoza hata nafasi ya kwanza hujakaa kweli. Kwa hiyo sasa tunahakikisha kwamba hii fly inaendelea mpaka msimu ujao 2038 huko 50 na ngapi tutachagua si wenyewe. Kama tuwape lile funika kombe mwanadamu wapita au tuwape mapinduzi, wataangalia wao wenyewe.
Mbona miaka mingi eh?
Kwa sababu ambao kujenga timu wao kujenga sasa hivi ndo kwanza, hata kuchimba msingi bado. Ina maana kuna miaka 7 miaka 8. Kwa hiyo hawa wataendelea kula kiapo, wataendelea kula kiapo mpaka waite po. Yaani hawa ni mwendo wa yani mateso.
Yanga unajiamini mno.
Kikosi, mimi nina kikosi kizuri sana na wachezaji wenye quality sana ambao hawajawahi kutokea Tanzania hii. Kwa hiyo unapata matokeo sehemu yoyote. Yanga haja ukisikiliza hata uongozi wake hawajawahi kusema kwamba sisi lengo kushinda kwa Mkapa. Sisi ilikopo lengo kushinda sehemu yoyote, hali yoyote tunaenda kupambana sisi tushinde. Ndugu zetu plani yao ilikopo kushinda kwa Mkapa, na kweli umeona wameshinda kwa Mkapa, mwisho wa siku wameshinda na njaa, hamna alichokipata. Kwa hiyo sisi plani yetu ilikopo kushinda kila uwanja tunaokwenda kupambana. Na kweli umeona tumeenda viwanja makubwa duniani huko, tumepambana, tumepata matokeo. Ndio maana unaona mpaka leo hii sisi wana Yanga tuna furaha. Tumekuja hapa leo Mkwakwani, kazi ndogo tu, Azam mapema tu.
Mbona unasema Azam mapema na hawa na kikosi kizuri, bora na kipana?
Wana kikosi kizuri kubakisha timu yao ligi kuu, sio kikosi kizuri kuchukua kombe. Siku zote bwana mwenye nacho huwa anaongezewa. Yaani Yanga tayari ashakuwa nacho, kwa hiyo hapa kilichobaki ni kuongezewa tu, mwenye nacho huongezewa. Basi mvua kwanza ndio akupandia. Hizi zingine kwa lashalasha tu. Sisi tushapanda vizuri, tushavuna tayari. Tunapita kuokota okota tu vikombe vidogo vidogo vilivyobaki hivi. Kama kuna kombe lingine mtaani huko nusu finali mtushtue. Maana Yanga ndo kazi yetu sisi. Umeona watu, kuna watu wanazurura tu mjini, hawana kazi yoyote, hawajulikani wale.
Wakina nani?
Wanazurura tu, hawajulikani, wameshiriki lini, wamecheza lini, wapo tu.
Wakina nani?
Kwa hiyo sisi wana Yanga ndo shughuli yetu sasa. Kwa hiyo kama kuna kitu chochote mtaani kinashughulika chochote, ni mambo ya nusu finali, sijui kuna kombe lolote, sijui nini, mtushtue, ndo kazi yetu sisi.
Hata pamoja tuambie hao wanaozurura hao.
Watatusamee, ndo kazi yetu sisi. Hao wengine acha wazurule zurule.
Wakina nani hali mimi nataka niwajue wanaozurura.
Wale pale anapoishaga mafuta pale wanatuwekeaga magogo tusipite, kumbe wanataka kuliona kombe, hawajawahi kuliona. Na kweli Bugatti akatoka pale akaonyesha miliona hili. Mimi ndo kazi yangu jamani, ni kuja tu kusherehekea, waliniteka naondoka zangu. Kwa hiyo ndio sisi shughuli yetu. Yaani sisi shughuli yetu wananchi wa fly, wa fly, wa fly mpaka 2038, tukishama nao namba maisha yataendelea.
Hayupo Mayele, Aziz Ki.
Ya tunaenda kupambana timu kama timu ni Yanga. Tuendi kuangalia kwamba nani hayupo. Hii ni issue ya Nabi. Nabi mwenyewe kama Professor King anajua kabisa kwamba Mayele hayupo, Azizi hayupo. Kwa hiyo anajua kabisa anakava vipi. Ndio maana tukampa profesa. Yaani huyo anajua. Yaani hata umpeleke pale Babla sijui Mo. Leo anashinda kama kawaida. Hatuna pressure na Nabi. Tumemwachia kikosi apange yote atakayemwanzisha sisi kwetu inshallah. Tunaomba Mwenyezi Mungu tutapata matokeo na tutarudi na kombe da. Yeah.
Sasa unaamini nani leo anakwenda kualiza Azam FC?
Leo naona kabisa varangati la leo pale la Mzize na Kennedy Musonda, naona kuna balaa zito sana leo linakutokea pale katikati. Alafu na yule ambaye anathamini muda, thamini muda kabla hujageka story, muda asili ya haya basi. Shua mwenye boi zake, huyu anaga kazi ndogo, anaga kazi chafu. Yeye mzee wa kutouch tu. Anapitisha, yani pasi zake zinapita pale pale usipotarajia. Kwa hiyo unaona kabisa leo Mzize anaenda kufanya kazi nyepesi sana kwa watu.
Kwa Soplo amuoni tena Diarra.
Sopu leo hamwezi kumuona leo. Na ukimwona Sopu ameona Diarra ujue basi Yanga bingwa. Maana hakuna mechi ambayo Sopu alishinda alafu wakaendelea na ushindi wao dakika 90. Ukiona ameanza Sopu tu kuingia kambani basi siku hiyo Yanga bingwa. Hakuna mechi ambayo Sopu ameanza kushinda yeye alafu Yanga tusiondoke na pointi 3, hakuna.
Lakini akianza Dube?
Ngoja hiyo, punguza sauti kidogo. Kwa hiyo leo unaona kabisa Yanga
Akianza Dube? Akianza Dube?
Akianza Dube hamna kazi, hajui kusoma mchezo. Kwa sababu naona kabisa atatokea sabu leo ili asome mchezo. Kwa hiyo kama atakuja kusoma mchezo unaona kabisa na sisi tushajua mifumo ya adhamu, tushajua tayari. Nabi anaiwezea sana. Kwa hiyo Mechi itakuwa nyepesi sana. Ukiangalia kwenye mechi 5 6 zilizopita ilikuwa mechi za wazi sana, tulikuwa tunafungana magoli mengi sana. Kwa hiyo leo hii kitu tunakuja kuifuta. Leo tunapiga tatu tatu kavu.
Shughuli kivumbi Leo hapa Mkwakwani.
na kivumbi na jasho leo. Na hapa hapa leo usiku wa ugawaji wa tuzo sijui tunasubiria. Tuondoke na nani zetu tusifumbate kwenye ndege, tuondoke nazo da.
Tuzo gani unaona mnaondoka nayo?
Hapa. Zile zile tu.
Ipi ambayo unahisi kabisa Yanga leo nyinyi mnaondoka nayo?
Sisi mimi nimekuja kufuata tuzo ya Mayele, nimekuja kufuata tuzo ya DG Diala. Kwa hiyo tuzo zile zote zile zilizoshiriki shiriki zile sisi tunazifumbata, ndio maana tunakuja na mabegi. Umeona mabegi?
Niliona.
Tu, tumekuja kuzitia humu. Hatuja kuja kinyonge sijui kwamba ya sisi tumekuja hapa fulu nondo, fulu mkoba na mabegi kama hivi. Tunakuja kutia tuzo mfungaji bora, tunakuja kutia tuzo sijui ya clean sheet, sijui ya ndani. Yaani zote unazojua wewe tunazoshiriki tunabeba.
Tunabeba nyinyi.
Ya, kwa sababu quality ya wachezaji tuliokuwa nayo, wana haki ya kupata hivi vitu.
Ali Yanga huyo anatamba kweli kweli hapa, wananchi wamekuwa ni wengi, wamefika Mkwakwani, wanakuambia baada ya kushuhudia huu mtanange wanaamini kwamba wao wanaondoka na kombe, kwa maana wanatetea ubingwa wao, na baada ya hapo wanakuambia tuzo watazikusanya kweli kweli wananchi. Lakini mwisho wa siku bana, atakayekuwa amechanga karata zake vizuri ndiye ambaye ataondoka na ubingwa wa kombe la shirikisho la Azam Sports. Mpenja TV tunadhaminiwa na Vunja Bei, watengenezaji na wauzaji wa jezi za Simba Sports Club pamoja na Singida Big Stars. Mpenja Barber Shop ni wakali wa kunyoa nywele, wanapatikana Tabata St Mary's. Tufuatilie Mpenja TV kwa mitandao ya kijamii kote, tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV. Na mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo.
Ili ufanikiwe kwenye mahusiano yako inabidi uwe na stamina.
Manula, stamina nayo, lakini bado nimepigwa kibuti.
Kaka, sio stamina hiyo, nazungumzia mkwanja.
Kushambulia malengo ya kifamilia kwa umakini ndio ulinzi tosha.
Mayele, mambo ya kushambulia si mambo ya mipira au?
Hapana, unaposhambulia maana yake ni ile spidi ya kutimiza malengo yako.
Hapo nimekusoma.
Mikakati kama mikakati ndio nguzo.
Ngoja kwanza, unazungumzia ile mikakati inaonekana na Viingereza vingi?
Sio hiyo, ni ile mipango unayokuwa nayo hatua kwa hatua kukuwezesha kutoboa.
Mambo yanajipa ukiwa na timu ya watu sahihi.
Timu kama hizi za kabumbu?
Kitu kama hicho, lakini hapa nazungumzia timu ya wabobezi kwenye masuala ya kifedha wanaoweza kukuongoza kutimiza malengo yako.
Ah.
Mambo yanakwenda.
Jiunge na timu ya ushindi, benki ya NBC, ushinde mechi zako.
NBC, shinda mechi zako.
NBC, daima karibu nawe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.